Ukirobia TV47 KE ni kupashe mengi zaidi usiku wa leo. Tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo madai ya mzozo kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua sasa yameonekana kuandaa matukio ya hivi karibuni chamani UDA yaliyosababisha kuondolewa kwa katibu mkuu Cleophas Malala pamoja na kufurushwa kwa washirika kadhaa wa Gachagua. Hili linathibitishwa na ufichuzi wa Gachagua kwamba hakushauriwa kabla ya kuondolewa kwa Malala kama katibu mkuu wa chama cha UDA. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo ni kwamba naibu rais amesema hatishwi na mpango wa wakosoaji wake kuwasilisha hoja ya kumwondoa afisini, akisema kuwa serikali ina mambo mengi ya kuwajibikia tofauti na vita vya kisiasa.
Aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala amekuwa kwenye mzozo na uongozi wa chama tawala kwa takriban miezi 4 sasa, suala lililosababisha kutimuliwa kwake katika wadhifa wa katibu mkuu wiki moja iliyopita. Kwa mujibu wa madai kutoka chamani UDA, kuondolewa kwa Malala kulianza kwa kasi miezi 3 iliyopita, sambamba na kuanza kwa mvutano kati ya Gachagua na mkubwa wake. Malala alionekana kama msaidizi wa Gachagua ambaye pia alionekana kama kizuizi cha kufanikisha ajenda za Rais Ruto.
Chama kia UDA kiria uri deputy party leader.
Naibu kinara wa chama hicho hata hivyo amesema alishtuka kujua kuwa Malala amefukuzwa katika wadhifa wake wa katibu mkuu. Katika mahojiano na wanahabari wa runinga za lugha ya Kikuyu hapo jana, Gachagua amesema kuwa hakujulishwa wala hakushauriwa kuhusu nia ya kumwondoa Malala kwenye kiti chake.
Kũingata Malala rĩ, irekirwo kĩroko thaa 11:30, na kĩu nĩ kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ. Niĩ ngĩciria mawoni makwa rĩ, na niĩ mũcemanio ũcio ndinetwo na president ndinamuona kuo. Rĩu acio marekire rĩ, ndiũĩ kũrĩa ndeto icio mararutire, tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũranjĩrire atĩ kwĩ itua rĩho rĩa kũingata Malala.
Madai kutoka chamani UDA yanasema kuwa mkutano wa kumng'oa Malala uliandaliwa namna ambayo ingehakikisha kwamba Gachagua hatakuwepo. Ni dhahiri kuwa iwapo Gachagua angekuwa mkutanoni, angepaswa kuusimamia kama kinara kufuatia ukosefu wa Rais William Ruto. Kwa mujibu wa wandani wa chama cha UDA, mkutano huo ulipangwa kufanyika Ijumaa saa 1 asubuhi, lakini ni watu waliounga mkono kuondolewa kwa Malala pekee waliopata mwaliko wa saa 11 asubuhi.
Tondũ rĩrĩa nderirwo kwĩna mũcemanio thaa 4 rĩ, niĩ ona ndirahetwo notice, ndĩra andũ akwa nĩngũhĩtũkĩra ho. Ngĩcoka andũ akwa marahũrĩra thimũ maranjĩra mũcemanio ũkirwo thaa 11:30, thaa 1 nĩ ũrĩkire. Na rĩu gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩ thirikari-inĩ, ũcio ti mũtugo wa kĩama kĩrĩa kĩrathana.
Kutimuliwa kwa Malala kunaashiria kukamilika kwa harakati ya miezi 3 ya kuwatimua washirika wa Gachagua wanaoaminika kupinga maamuzi ya Rais Ruto. Tangu kufutwa kazi kwa Malala, uongozi wa chama hicho umeweka vikwazo vya zaidi ya wafanyikazi 34 wanaodhaniwa kuwa wanamuunga mkono Malala na Gachagua. Naibu Rais pia amepuuzilia mbali shutuma za kubanduliwa ambazo baadhi ya wapinzani wake wa kisiasa walidaiwa kuanzisha. Licha ya Gachagua kukiri kuwa anafahamu madai ya kubanduliwa madarakani, amesema hatishwi na yeyote kwani nia yake ni kumsaidia rais kutekeleza ahadi zake.
Ngakĩigua atĩ ĩhĩ, tũrendaga kũingata Gachagua ĩ, no tũtirarĩ na andũ a kũigana, na rĩu tondũ Raila nĩ arokire rĩ, andũ ake a ODM mangĩũka tũtukanĩre na itũ nĩ tũkũmũingata. Niĩ president akĩnjĩra, ndananjĩra ararehe Raila na andũ ake gũka gũthũkia thirikari kana kũnyingata, anjĩrire aramarehe nĩgetha moke mateithĩrĩrie maũndũ marĩa mekuo, na ngĩmwĩtĩkia, koguo ũhoro ũcio ndiraũkua na ũritũ.
Matamshi ya Gachagua yanaambatana na tetesi za mikutano ya siri na njama ya kumwondoa kwenye wadhifa wa naibu rais. Gachagua anakabiliwa na madai ya kutokuwa mwaminifu na kuchochea maandamano dhidi ya serikali ambayo yalifikia kilele cha kuondolewa kwa mswada wa fedha 2024 na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Ya mbara iria ciĩ kĩama.